Vipi mtazamaji wa VOTV, kipindi hewani ni burudani na mtaa. Utakuwa na mimi mtangazaji wako VOD Navigator, lakini tutakuwa pia mtaani na wana, tutapiga story mbili tatu kuhusiana na swala zima la burudani. Kama ilivyo kawaida ya kipindi chetu, leo tutazungumzia mambo mawili tu. Tutazungumzia kuhusiana na swala zima la Nandy Festival. Kama unavyojua, Nandy tayari ni mke wa mtu, lakini pia Nandy yule yule ni mjamzito, lakini bado anaendelea kufanya show. Wewe kwa upande wako unachukuliaje swala hili? Lakini pia tutazungumzia kuhusu swala zima la Vanny Boy Rayvanny kuondoka WCB. Wengi wanazungumza kwamba Vanny ameondoka WCB, amepotea, amefanya nini? Wewe kama mtazamaji sijui utakuwa unaongeleaje, lakini sisi burudani mtaani tutakuwa mtaani na baadhi ya bodaboda pale, tutaongelea swala zima na kuona mitazamo yao imekaaje. Okay, kaka, mambo vipi?
Ase ni poa kabisa.
Habari za kazi?
Habari za kazi nzuri kama kawaida.
Mishe zinaenda? Naongea na nani?
Ongea na Collins kutoka Malango.
Okay, asante sana Collins. Collins, kuna swala zima la Nandy Festival kwa muda huu. Una nini cha kuongea kuhusiana na Nandy, ujauzito wake, lakini bado anaendelea kufanya show? Wewe kwa upande wako hiyo unaichukuliaje?
Kwa upande wangu swala la Nandy kuwa mjamzito na kuendelea na shows, kwanza ni kitu ambacho kina prove kwamba ni mfanyakazi, mtu anayefanya kazi kwa bidii sana. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi naona ni kitu kizuri anachokifanya, sio kibaya.
Okay, sasa hivi ukivaa viatu vya Billnass na ukawa ndo mume wa Nandy, wewe ungeweza kumruhusu mke wako kufanya kazi akiwa katika hali ile ya ujauzito?
Of course yes, ningeweza kumruhusu kwa sababu sidhani kama kuna madhara yoyote ambayo unaweza ukayapata kwa kufanya show siku moja kwa ajili ya ujauzito, kwamba labda mtoto asikue tumboni au sijui mimba ikatoka. No, hamna vitu kama hivyo. Kwa hiyo ningemruhusu, ningekuwa mimi ni Billnass.
Okay, VOT sasa hivi tunakupa nafasi ya kukutana na Billnass. Ni vitu gani unaweza ukamwambia Billnass kwa haraka haraka?
Kwa upande wangu labda ningempa pongezi kwa kitu alichokifanya, kuoa kijana, kuoa tena watu ambao wana umaarufu, wana inspire wengi. Kuna watu wakubwa wengi ambao hawajafanya hicho kitu. Kwa hiyo mimi ningempa pongezi tu, amefanya kitu kikubwa.
Okay, kwa kumalizia unawaambia nini vijana ambao wenyewe labda pengine wanaogopa kuingia kwenye mahusiano, kufunga ndoa na nini?
Kiukweli love is for everybody, yani mapenzi ni ya kila mtu. Kwa hiyo mimi ningewashauri tu, kama age imefika na inaruhusu, kwara chombo wako ingiza ndani.
Okay, asante sana Collins.
Unilize kama zeze, nikupoze ujiliwaze, panapokosa unieleze.
Kaka, mambo vipi?
Poa poa.
Naongea na nani?
Unaongea na Perfect.
Okay, perfect. Kuna swala zima la Rayvanny kutoka WCB. Wewe kama shabiki wa mziki unaongeleaje swala hilo?
Ni jambo zuri alichokifanya kwa sababu ukiangalia ni tayari ameshakuwa msanii mkubwa na ana uwezo wa kuanzisha lebo yake. Kwa hiyo kule alipotoka ni vizuri amewachia riski wasanii wengine ambao wanaweza kusajiliwa, lakini pia yeye kuanzisha lebo anaweza kusajili na yeye wasanii wengine. Kwa hiyo anaongeza ajira kwa vijana wengine.
Okay, hivi unafikiri ni kwa nini wasanii wengi wanaamua kuchukua maamuzi ya kuachana na lebo zao walizokuwa wanafanya nazo kazi mwanzo?
Mi nafikiri labda ni uhuru binafsi, lakini pia kwa na ukubwa wa msanii pia. Unajua msanii mkubwa kuwa chini ya level inakuwa sio rahisi kumenejiwa. Kwa hiyo anakuwa anaona ana uwezo wa kuanzisha lebo yake, na pia kwa kuwa ni msanii mkubwa ana uwezo wa kufanya vitu kama hivyo.
Okay, kumekuwa na tetesi za chini chini, watu wengi wanasema kwamba Rayvanny kuondoka WCB amepotea kimuziki, wengine wanaenda mpaka kwenye posti zake wana comment kwamba hata Kiingereza alichokuwa anaongea amekiacha WCB. Wewe kwa upande wako hili swala unalionaje?
Mi sidhani kama ni kweli. Unajua lebo ikiwa inaanza, hata WCB haikuanza ikiwa ni kubwa. Kwa hiyo lazima itaanza taratibu na itakuja kuwa kubwa, naamini siku moja.
Okay, VOT Media ikikupatia nafasi sasa hivi ukutane na Vanny Boy. Vanny Boy, ni nini unaweza ukamshauri na kumwambia?
Aendelee kupiga kazi, aendelee kupiga kazi. Lebo ni changa bado, tunahitaji kuona mazuri mengi kutoka kwake.
Okay, asante sana Perfect.
Haya, asante.
Na sisemi turudiane, ni ngumu, haiwezekani.
Kumbuka wewe, nakukumbuka wewe.
E bana mtazamaji, kama ulivyosikia wanamtaa wenyewe wametoa maoni yao mbalimbali. Wengine wanasema Nandy ni sawa, wengine wanasema sijui ni vibaya kwa afya ya mtoto, lakini wengine pia kuhusu Vanny Boy wanasema Vanny Boy kazingua, wengine wanasema ya mtoto lazima akikua akajitegemee. We mtazamaji unasemaje? Kwa sababu pia maoni yako ni muhimu sana. Lakini nini cha kufanya? Unachotakiwa ufanye wewe ni udondoshe maoni yako kwenye comment, alafu kipindi kijacho tutasoma maoni yako kama ulivyoyatuma. E bana, ulikuwa na mimi mtangazaji wako VOD Navigator. Niseme asante sana wewe mtazamaji uliyetenga muda wako na kuwa na mimi mpaka kipindi kingine. Asante sana.